Naam, hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo jioni ya leo Jumamosi ya tarehe 3 mwezi ni huu mbichi kabisa wa pili, tukitumai umeshinda vyema. Karibu sana katika Dira ya Magwiji ya awamu ya leo ambapo tunakuletea kutoka hapa KBC Channel 1 ni Jamila na Wanjiru, lakini tuna mengi tu ambayo tumekuandalia.
Naam. Naam, bila shaka Tunakujia mapema kidogo usiku wa leo kwa sababu kuna mechi ambazo zitakuja baadaye, Jamila, saa 2 na pia vile vile saa 5 ya usiku.
Karibu. Naam. Yes, mechi bado zinaendelea na nafikiri wako karibu kuanza kuingia zile quarter finals.
Bila shaka. Bila shaka.
Ya, kwa hiyo kuna mechi kadhaa ambazo zinatarajiwa kuchezwa hii leo usiku wa leo. Lakini mtazamaji, tutakuwa tukikuletea hayo baada ya taarifa hizi za Dira ya Magwiji. Kwa hiyo endelea kukuwa nasi. Naam.
Haya, vidokezo ni baada ya muda mfupi.
Rais William Ruto aagiza kuachishwa kazi, kukamatwa na kufunguliwa mashtaka mara moja kwa maafisa wa serikali walioidhinisha kutolewa kwa leseni kwa kituo cha gesi kilicholipuka mtaani Embakasi, Nairobi. Serikali yaanzisha msako dhidi ya viwanda vya LPG vinavyofanya kazi bila leseni humu nchini. Na hali ya simanzi yagubika eneo la Rumuruti, kaunti ya Laikipia, katika ibada ya wafu ya Lucy Wambu Jennings aliyepigwa risasi na wezi wa mifugo na kisha kufariki akipokea matibabu.
Naam, karibu tena katika Dira ya Magwiji. Naitwa Wanjiru Mbugua.
Mwenzetu wa ishara ni Bi Lucy Mwaura. Rais William Ruto ameagiza kuachishwa kazi, kukamatwa na kufunguliwa mashtaka mara moja kwa maafisa wa serikali walioidhinisha kutolewa kwa leseni cha kituo cha gesi kilicholipuka mtaani Embakasi, Nairobi, na kusababisha vifo vya watu watatu huku zaidi ya watu 200 wakijeruhiwa.
Aidha, rais ametaka uchunguzi wa haraka ufanywe kuhusu jinsi kituo hicho kilivyoruhusiwa kuendesha shughuli zake katika eneo la makazi kinyume na sheria za halmashauri ya udhibiti wa kawi.
Achola Simon anaarifu zaidi.
Mheshimiwa Rais sasa tenda kuvuja ardhi.
Rais William Ruto ambaye yuko kwenye ziara ya siku 4 eneo la magharibi ya nchi alikuwa katika eneo bunge la Lugari hii leo.
Wabunge wetu wote wa region hii tumekuwa kule Narok wiki iliyopita, wote wakasema from now on we shall walk as one, we shall speak as one, we shall act as one, and our direction is one. Ili tuhakikishe ya kwamba nobody, and I mean nobody among us goes astray. Tutembee pamoja, tujenge nchi yetu, ili kila wakati mipango ya nchi ikifanyika, lazima mtu wa region hii pia awe anahusishwa, anahusika, anapata ile inatakikana.
Ni hapa ambapo rais alionya kwamba mambo hayatakuwa vile tena.
Juzi kumetokea mlipuko wa mambo ya gesi na wananchi wengi wameumia kwa sababu ya uzembe na ulaghai na mambo ya ufisadi ya officers wa serikali.
Ruto aliagiza kuchukuliwa kwa hatua za haraka dhidi ya maafisa wa serikali wanaodaiwa kutoa leseni kinyume cha sheria kwa kituo cha gesi kilicholipuka na kuwaua watu watatu huku wengine 280 wakijeruhiwa.
The fellows, the government officials who issued licenses for gas installations in residential areas when it was very clear that it was the wrong thing to do, but because of incompetence and corruption, they issued licenses. Today we have injuries, we have Kenyans who have died. Those fellows who are involved in this, the ministry must immediately take action against them and they must be dismissed And they must be prosecuted for what the crimes they have committed.
Na kuhusu masuala ya elimu, rais aliwaonya walimu wakuu dhidi ya kuwatimua shuleni wanafunzi wa Junior Secondary School wanaofika shuleni bila karo au sare rasmi za shule.
Serikali ya Kenya tumetoa 7.5 billion, bilioni 7.5 ya kusomesha watoto wetu wa JSS. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuuliza pesa at the school fees kwa sababu serikali imelipa. Kama kuna mtoto, sikilizeni wazazi, kama kuna mtoto ako nyumbani leo ati kwa sababu aliambiwa shuleni aende alete school fees, Jumatatu awe shuleni bila pesa, kwa sababu serikali ya Kenya tumelipa pesa yote ya kusomesha watoto wetu.
Aidha, aliwahakikishia wakazi wa eneo la Magharibi kwamba serikali imepiga hatua katika utoaji huduma bora za afya kwa wote.
Na tutahakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata matibabu bila matatizo na bila kulipishwa pesa yoyote. Mimi nataka niwaulize, saa hizi mambo ya regulations inaendelea.
Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, I want to appreciate you kwa sababu umejali maslahi ya madaktari wa nyanjani, ma CHPs wetu. Wana CHP mpo? Mimi kama gavana wenyu tashirikiana na Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha your welfare is given first priority. Akiweka pia mimi naweka. Sawa sawa.
Watu wetu CHPs umewaona, na gavana amesema ile kits tulitumana aliwapatia, tukaleta simu mpya amewapatia. Sasa rais, kuanzia hii Januari, ile pesa yao ambao uliwaagiza kila mtu stipend, tunaanza kuanza kulipa mwisho wa hii mwezi.
Achola Simon, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Kakamega.
Kando na hayo, malipo ya karo kwa shule za upili za kitaifa humu nchini sasa yatalipwa kupitia mfumo wa eCitizen.
Hayo yanafuatia agizo lililotolewa na Wizara ya Elimu kwa walimu wakuu wa shule hizo kuwataka kuwasilisha maelezo ya akaunti za benki za shule husika ili kuwekwa kwenye jukwaa la eCitizen kufikia Jumatatu tarehe 6 mwezi huu.
Frederick Pasayo anatuarifu zaidi.
Katika kile kinachoonekana kuwa mageuzi katika usimamizi wa fedha za shule, katibu wa elimu Dr. Belio Kipsang ametoa agizo kwa walimu wakuu wa shule zote za upili za kitaifa kuwasilisha maelezo ya akaunti za benki za shule zao kwa idara ya elimu ya msingi kufikia mwisho wa Jumatatu ijayo. Katika arifa kwa wasimamizi wa shule hizo, Kipsang amesema wameshirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali ili kuhakikisha malipo yote ya huduma za serikali yanatekelezwa kupitia jukwaa la eCitizen. Aidha, arifa hiyo inawaagiza wasimamizi wa shule hizo kuwasilisha, huku serikali ikiimarisha mpango wake wa malipo yote ya huduma zake kutekelezwa kupitia jukwaa la eCitizen ili kudumisha uwajibikaji.
Naam, kwingineko serikali imejitolea kubuni nafasi za ajira kwa vijana katika mataifa yenye mahitaji makubwa ya leba.
Akizungumza wakati wa kuaga wafanyikazi kutoka humu nchini walioelekea mataifa ya Saudi Arabia, Ujerumani na Qatar, Waziri wa Leba na Ulinzi wa Jamii Florence Bore alisema hatua hiyo itatoa fursa kwa Wakenya kufanya kazi nje ya nchi.
Uchumi wa taifa na kurejea nchini na teknolojia endelevu kutoka mataifa hayo.
Wakati wa kuwaaga wafanyikazi 200 kutoka humu nchini kuelekea Ujerumani, Saudi Arabia na Qatar, waziri wa leba na maslahi ya jamii Florence Bore alisema uhamiaji wa wafanyikazi hao umekuwa mkakati muhimu wa kushughulikia ukosefu wa ajira humu nchini.
And we have said as a government, we are going to work very hard just to ensure that we get opportunities for our youth. Ningeomba tu kwa sababu mmepata hii opportunity, like what other speakers have said, be our ambassadors. Go and work hard.
We are extremely determined to ensure that we succeed in reducing the unemployment problem that we have in our country currently.
And therefore, as a State Department of Labor and Skills Development, we will do whatever we can and with a lot of determination and the energy that God has given us to ensure that we succeed in this program.
Kulingana na Waziri Bore, jukumu ambalo wafanyikazi hao watashiriki ni muhimu, sio tu kwa chumi za mataifa wanaofanyia kazi, bali pia kwa ukuaji wao wa kibinafsi na kitaaluma.
Today's flag off is a testament to our commitment to this significant journey of creating employment opportunities for our Kenyans in various countries with a high demand for labor. This will provide avenues for Kenyans to work abroad, gain valuable skills, contribute to our economy through remittances, and bring back technological advancement from these countries.
Wafanyikazi hao wamehimizwa wawakilishe nchi hii vyema na kuwa mabalozi wa Kenya katika mataifa wanakohudumu.
As you venture into this exciting chapter of your lives, it is imperative to remember that you carry the flag of Kenya with you, representing the resilience, talent, and hard work of our people.
Waziri Bore alisema kuwa serikali imeanzisha afisi tatu za leba nchini Saudi Arabia, Qatar na Muungano wa Milki za Kiarabu na kuwataka wafanyikazi hao kutafuta usaidizi wa afisi hizo iwapo watakumbana na changamoto zozote wanapofanya kazi katika mataifa hayo.
Our government has also established 3 labor attaché offices in Qatar, Saudi Arabia, and United Arab Emirates. So do not hesitate. Kindly reach out to them. They are there to assist you with any issues that you may face during your stay.
Taka kila laheri kwa hao wanaoelekea ughaibuni.
Bila shaka hali ya simanzi iligubika eneo la Rumuruti, kaunti ya Laikipia, katika ibada ya wafu ya Lucy Wamboi Jennings, mmoja wa wenye mbuga kwenye kaunti hiyo aliyepigwa risasi na wezi wa mifugo na kisha kufariki akipokea matibabu.
Viongozi kutoka kaunti hiyo wamemtaka waziri wa usalama Kithure Kindiki kuagizia vikosi vya usalama kufanya msako wa kuwakamata wezi hao.
Baada ya serikali kuimarisha operesheni ya kuondoa wezi wa mifugo katika maeneo ya kaskazini ya Kenya, wavamizi hao wameendelea kushambulia raia, visa vya hivi punde vikiwa katika kaunti za Samburu na Laikipia. Lucy Wamboi Jennings ambaye ni mwenye mbuga moja huko Laikipia alipigwa risasi na wezi wa mifugo na kisha kufariki akipokea matibabu. Huzuni ilitanda katika eneo la Rumuruti wakati wa kumpumzisha Jennings. Wenyeji wa Rumuruti wakimwomboleza Jennings kuwa kiongozi shupavu aliyefuatilia maendeleo ya jamii.
Tunaomba viongozi wetu, tunaomba tafadhali, wapelelezi, idara ya polisi na wale wengine, tunawaomba tusimpumzishe shangazi yetu na dada yetu, alafu mkaja tukishatoka hapa mshasahau haya maneno.
Mnaona hamuoni watu wa nyumba yao hapa, sababu hata wakati alikufa alituasha Jumapili usiku huo walikuja kupiga bunduki huko nyumbani wakisherehekea.
Viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo wamemtaka waziri wa usalama Kithure Kindiki kuagiza vikosi vya usalama kufanya msako wa kuwakamata waliotekeleza uhalifu huo.
Ruthi amepewa court order, wale wakora wako kwa shamba yake waondoke. You must remove those people. You must obey the court order. Na hawa wakora, Mheshimiwa Kindiki, tunakupatia masaa 26 uondoe hawa wakora, kwa sababu tumechaguliwa na hawa watu tuwatetee.
Mimi nimeongea na waziri wa internal security na munipe wiki moja. Mtaona tayari tunapoongea na nyinyi tuko na watu ndani ya polisi. Najua security haingemwambia hivyo.
Jennings amekuwa akizozana na watu wanaolisha mifugo katika mbuga yake ya Kisiriri, huku juhudi zake za kuwatoa kwenye mbuga yake zikiambulia patupu.
Kwa hivyo wacha hii ikuwe ni kesi ya mwisho. Mimi sitalala na naomba na ni ombi langu kwamba pia nyinyi tukishirikiana kuna vile tutaweza kumaliza huu uhasama ambao uko hapa.
Hii ifikia Kithure Kindiki.
Tunaheshimu serikali yetu, lakini tunataka amani.
Operesheni ya Maliza Uhalifu North Rift ambayo ilianzishwa na serikali mwaka jana bado inaendelea. John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.
Unajua inasikitisha sana. Yaani wewe uko kwako alafu unakuja kuuliwa na wezi kwako nyumbani.
Yeah.
Sasa kile kifo utakiita vipi? Unajua si kama kugongwa na gari ama kuwa mgonjwa alafu ukaaga.
Yeah. Unajua pale kumekuwa na mvutano wa ardhi, kumekuwa na hali ya mvutano wa ile mali, na wakati wowote kunakuwa na hali kama hiyo, unaona wakati wowote kuna ufisadi ama kuna wivu ama kuna mambo ambayo watu hawawezi kuyasuluhisha kwa uharaka, huwa ndio vifo vya aina ile vinatokea.
Naam. Haya.
Lakini mpenzi mtazamaji,
Yote tisa.
tunachukua pumziko letu la kwanza ikiwa ni dakika 16 kabla ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Hii leo tumekujia mapema kwa ajili ya mechi za Dimba la Afrika ambazo zinaendelea baada ya taarifa za usiku huu wa leo za Dira ya Magwiji.
Na basi tutarejea baada ya muda usio mrefu na taarifa zilizosalia. Usiende mbali.
His positioning is just great.
That's a good opportunity. Little bit of space. Moses Simon down the left-hand side. Can he get a shot in? Squares it into the back of the net. Nigeria. It's Lookman. Lookman's done it. He's got that goal. Beautiful work from the wingers. The wingers come together and jump with joy, celebrate. Nigeria take the lead. Abidjan. Moses Simon dancing down the left side.
But already how Iwobi changed the side to have that vision. And then Moses Simon giving a great pass.
Karibu tena katika Dira ya Magwiji.
Karibu tena mpenzi mtazamaji.
Ni wale mapacha Jamila na Wanjiru.
Naam.
Tusonge mbele. Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini NCCK limeandika kwa Rais William Ruto wakitoa wito wa mazungumzo na Wakenya kuhusiana na changamoto zinazolikumba taifa hili.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa baraza hilo Mhubiri Christ Kinyanjui, kuna haja ya dharura ya mazungumzo hayo, akiongeza kuwa kiwango cha mafadhaiko na msongo wa mawazo miongoni mwa Wakenya kinasikitisha.
Baadhi ya masuala ambayo baraza hilo linataka kujadiliwa ni pamoja na chakula, gharama ya elimu, uwiano wa kitaifa pamoja na uhusiano baridi uliopo baina ya nguzo tatu kuu za serikali.
The level of stress and mental anguish has risen for unimaginable levels. And if the situation is not resolved, the damage to the individuals and the nation will be unredeemable.
We urge for measures to promote growth of export-oriented businesses. This will earn the nation the much-needed foreign exchange and also increase tax income without unnecessarily aggravating the people.
Strongly recommend that you consider establishing an economic and social council to advise on the current economic impasse. The terms of the team will enable them to take into consideration The social context with a goal of improving the lives and livelihoods of Kenyans.
The church leaders here are aware that Kenya has a huge debt. That debt, the church is saying, can it be audited so that we know which debt was acquired legally and which one was not? Which debt is okay and which one is odious, that Kenya should not be forced to pay.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Naam, tukisalia huko makanisani, kanisa la Pentecostal Assemblies of God limetangaza tarehe 27 Machi mwaka huu kuwa siku ya uchaguzi wa viongozi wapya wa kanisa hilo.
Haya yanajiri kufuatia hali ya sintofahamu miongoni mwa waumini ambao walishutumu viongozi wa sasa kwa kupanga njama ya kubadilisha katiba ya kanisa hilo ili kusalia afisini licha ya kumalizika kwa muhula wao wa miaka 10.
Kanisa la Pentecostal Assemblies of God PAG limegonga vichwa vya habari kufuatia mivutano ya kisheria inayodaiwa kuathiri shughuli za kanisa hilo. Katika hatua inayolenga kurejesha utulivu, usimamizi wa kanisa hilo ulifanya mkutano jijini Nairobi na kuafikiana kwamba uchaguzi uandaliwe mnamo mwezi Machi mwaka huu.
Tumetangaza ya kwamba ni lazima uchaguzi ufanyike na tunaitisha uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu kule Nyang'ori.
Mimi kitu ambacho najua, nimekuwa council secretary kwa miaka 10 na the sitting general superintendent ameserve 10 years. So kitu ambacho tuna demand elections.
Viongozi hao wanadai wasimamizi wa sasa wanapanga njama ya kubadilisha katiba kwa manufaa yao kabla ya uchaguzi.
Hili kanisa haliwezi kuongozwa na mtu mmoja ambaye amemaliza kipindi chake miaka 10. Tulimpatia nafasi miaka 10, lakini anataka aendelee, abadilishe katiba, aendelee tena kuongoza. Hii haiwezekani, haiwezekani kabisa, tumekataa.
Sisi tulimpatia mzee wetu fursa kubadilisha katiba 2017, hakufanya. Kwa hivyo we are not in for a new constitution for now. PAG wanataka kura kwanza.
Wanasema kuwa kwa sasa kanisa hilo linakumbwa na msukosuko na kwamba uongozi mbaya umesababisha idara zote kuathirika.
Rais wa nchi hii, nashukuru Mungu kwa ajili ya kwamba hili si kanisa ambalo twaweza sema ya kwamba hajalifahamu, analijua vyema, na kwa sababu ya kilio cha mamilioni ya waumini wa kanisa hili, tunaomba ya kwamba akaweze kusimama pamoja nasi.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.
Shukran sana Nancy Okware. Mamia ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanatarajiwa kufurushwa ili kutoa fursa ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
Wale wanaoishi katika ardhi ya gereza la Kitale wametakiwa kuondoka au wafurushwe.
Seneta wa Trans Nzoia Allan Chesang ameitaka serikali kutafuta ardhi mbadala kwa mradi wa nyumba za gharama nafuu.
Chesang alikariri kuwa iwapo mradi huo utatekelezwa utasababisha kufurushwa kwa mamia ya watu wanaoishi kwenye ardhi hiyo na pia kusababisha ubomozi wa majengo mengine kama vile mashule, hospitali na miundombinu mingine ya kijamii.
On behalf of the people of Trans Nzoia who are living in government land, there is a crisis that is going on in Trans Nzoia, na watu wanafukuzwa ama watu wanatolewa katika shamba ya Trans Nzoia. We've had this conversation before with the President of the Republic of Kenya and the respected people in government, and I want to plead on behalf of the people of Trans Nzoia living in this land, that's prison land and any other government land in Trans Nzoia. Kuna shida, and what is going on in Trans Nzoia, it's totally a mess.
Naam, serikali imeanzisha msako dhidi ya viwanda vya LPG vinavyofanya kazi bila leseni humu nchini.
Haya yanajiri huku kiwanda kingine cha LPG kilichoko Thika kikifungwa kwa kuwa karibu na makazi ya watu.
Ripoti hata hivyo zinaonyesha kuwa wamiliki wa kiwanda cha Embakasi wametambuliwa.
Na kama mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anavyotuarifu, maafisa wanne wa halmashauri ya NEMA wamesimamishwa kazi ili kutoa fursa ya uchunguzi, huku wakazi wa kijiji cha Miradi wakitaka haki itendeke kwa waathiriwa wa mlipuko uliotokea siku ya Alhamisi.
Ni tukio ambalo linaendelea kuibua mjadala nchini. Wakazi wa eneo la mradi mtaa wa Embakasi bado wanakusanyika katika eneo la tukio. Mlipuko wa gesi Alhamisi uliowaua watu watatu na kuacha wengine zaidi ya 200 na majeraha, huku mali ya mamilioni ya pesa pia ikiharibiwa. Uchunguzi uliofanywa na shirika la KBC ulionyesha wakazi wakifanya kila jitihada kurejelea hali yao ya maisha. Kampuni iliyohusika na tukio hilo imetambuliwa kuwa Maxis Nairobi Energy inayosemekana kuwa na tawi mjini Nanyuki.
I cannot come here to disclose information that will be injurious to the investigation. You get the point? So allow us to do the investigation. The person has been identified. He had this plant there and also another one in Nanyuki. The company is called Maxis.
Mradi huo ulitajwa kuwa na hatari ya wastani na halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA umeshuhudia maafisa wanne wakisimamishwa kazi na uchunguzi kuanza.
Lakini pia ni kweli kwamba alikuwa amekwenda mahakamani, badala ya kutozwa faini ya milioni 10, shilingi milioni 10, akatozwa shilingi 500,000, kumaanisha kwamba kuna ukora ambao unajitokeza pia katika mahakama yetu.
Kulingana na msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura, serikali imeanzisha msako dhidi ya vituo vingine kama hivyo visivyo na stakabadhi zifaazo.
Crackdown, because now there is high alert in this regard, and we are also saying that people do not rush to court to get anticipatory bails or orders, yet they are actually in illegal setting that they are not licensed, because that's the problem.
Kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa X, Waziri Moses Kuria alielezea kituo kingine kama hicho kilichoko mjini Thika na ambacho kimejengwa karibu na eneo la makazi.
And even the Deputy President spoke very strongly yesterday that they are there and they need to be cracked down upon. What we need to increase though, I must concede, is that if you have not been licensed, we should follow up to make sure that you don't continue to exist and to operate.
Serikali imetoa wito kwa Wakenya kuchanga damu kusaidia waliojeruhiwa ambao sasa wanapokea matibabu katika vituo mbalimbali na haswa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Na niseme kwa sababu nasikia watu wengine wakisema, oh, kwa nini watu walingoja? Ukweli ni kwamba alikuwa hata amebomolewa hapa, alikuwa amekatazwa leseni, lakini inaonekana kama yeye amezoea kufanya huu uhalifu.
Wakati huo huo, zaidi ya familia 600 zilizoathiriwa na tukio hilo leo zimepokea chakula na bidhaa nyingine.
Utawala and the Embakasi entire fraternity to assist us even with food, msaidie majirani, also clothes.
In fact, CS, the gentleman who has the wife and the child was lost, is here. And he's actually appealing to us to waive the 30,000 the KU is asking for postmortem, which he doesn't have. So we have to look into that.
Juu kwa maana kama hiyo kitu haina license, si kuna sheria na si kila mtu afuate tu sheria. Naomba tu serikali kila mtu afuate sheria.
Akiongoza zoezi hilo, waziri wa Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Penina Malonza aliwahakikishia wakazi hao usaidizi wa serikali.
We will continue doing so, and I want to assure Kenyans that we will make sure that the affected receive the supplies in real time. And basically, as we coordinate this, we'll be working largely with the Minister of Interior.
The government, through the Special Programs Department, has donated more than 1,000 bags of beans, over 600 bags of rice, corned beef.
Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.
Haya, mbali na hayo, wanaharakati wa haki za kibinadamu hapa nchini na baadhi ya Wakenya sasa wanadai kuwa huenda kuna njama fiche ya kuuza jumba la mikutano ya kimataifa la KICC licha ya mahakama kusimamisha hatua ya Wizara ya Fedha ya kuibinafsisha jumba hilo.
Wanaharakati hao wamedai kuwa bodi ya KICC inaingilia uajiri wa afisa mkuu mtendaji ili kuwafikia nia fiche.
Tazama.
Huku hofu ikitanda kuwa jumba la mikutano ya kitaifa KICC huenda likabinafsishwa, baadhi ya wanaharakati na wananchi nchini sasa wanaitaka idara ya upelelezi nchini DCI na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuchunguza matukio katika KICC ambayo wanaamini yanakiuka sheria.
Eti sasa hiyo jumba ya KICC watu fulani atu wamekaa wanataka iuzwe, na sisi naambia bwana President, tunajua wewe hauko kwa hiyo maneno. Wale watu ambao wanakaa wanasema KICC uuzwe, tafadhali waangalie sana, kwa sababu hatutaitikia hilo jumba liuzwe, kwa sababu hiyo ndio ni kama bendera yetu ya Kenya kwa tourism, na hiyo ndio attractive ya tourism hapa Kenya.
More shocking is that these underhand deals are being perpetuated by the board of directors of KICC, who have vested interest in the sale. They are proceeding to sell KICC against a court order which issued conservatory orders suspending the implementation of Section 21/1 of the Privatization Act 2023.
Baadhi ya Wakenya wamedai kutoridhika kwao na bodi ya wakurugenzi wa ukumbi huo, wakitaka bodi hiyo ivunjwe na hati ya umiliki wa ardhi ya KICC irejeshwe kwa usimamizi wa jumba hilo.
The KICC board members have continuously engaged in clandestine activities, including the manipulation of the results of interview of CEO and the deliberate refusal to confirm the current acting CEO and substantive CEO of KICC. We are in possession of a copy of the genuine interview results, as well as the copy of doctored results.
Kadhalika wametishia kufanya maandamano ya amani jijini Nairobi kushinikiza matakwa yao yatekelezwe. Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Gladys Mungai.
Shukran sana Gladys Mungai.
Naam, katika habari za kutia moyo, sekta ya utalii hapa nchini imepigwa jeki baada ya kuwasili kwa meli ya kitalii iliyobeba watalii 2500 katika bandari ya Mombasa.
Meli hiyo ya MSC Poesia ilikuwa na mahabiria 1000, mabaharia 1000 kumradhi, ilipokewa na waziri wa utalii na wanyama wa pori Daktari Alfred Mutua.
Mabaharia. Waziri huyo alielezea matumaini kuwa taifa hili litapata mapato ya shilingi bilioni 2 kutoka kwa sekta ya utalii mwaka huu, huku ikilenga kupokea meli 12,000 za kitalii.
Mwanahabari wetu Ann Mburu anatuarifu zaidi.
Wa pwani wa Mombasa saa 12 asubuhi. Meli ya kitalii kwa jina MSC Poesia iliyowabeba watu 3,000 wakiwemo watalii na mabaharia iliwasili katika bandari ya Mombasa. Watalii hao waliosafiri baharini kwa majuma kadhaa wakawasili. Mmoja baada ya mwingine walishuka kutoka meli hii na kukaribishwa kwa mbwembwe na bashasha. Viongozi wakuu wa serikali wakiongozwa na waziri wa utalii Dr. Alfred Mutua walikuwepo kuwalaki. Waziri akisema kuwasili kwao ni hatua kubwa katika kupiga jeki sekta ya utalii, kwani wanatazamia kuzuru mbuga mbalimbali za kitaifa ikiwemo Masai Mara.
That visit alone to Masai Mara National Park, just for the next few hours, they'll be leaving behind 23 million Kenya shillings, just for those few hours in Kenya. You find there are others going to Amboseli, others going to Tsavo and others. So this visit by itself, when we did our calculation, is giving us 50 million shillings very quickly in a very, very short time.
Aliongeza kwamba mipango inaendelea kutambua vivutio vingi vya kitalii katika kaunti mbalimbali.
We have to open up new sectors. I'll be visiting all the 47 counties So that in those counties I can have new circuits for our people, so that when people come here, they don't just go to one or two places. They can visit more and pour more money into the ground.
Mwenyekiti wa chama cha wachuuzi wa bandari ya Mombasa, Daniel Kinyutu, alitoa wito kwa bodi ya utalii nchini kuendelea kuitangaza Kenya kitalii, kwani ongezeko la idadi ya watalii ni faida kwao wanapoendesha biashara zao.
We encourage the government to keep on marketing as far as the business is concerned. Na kwa upande mwingine, maanake kuna challenges pia tu watu tunapata, wawe pia wakitusupport financially.
Alexander John na mkewe ambao walikuwa miongoni mwa watalii waliowasili walisema safari yao imechukua zaidi ya mwezi mmoja na wanatazamia kutembelea maeneo mapya humu nchini.
Just want you to know that out of all the ports we've attended, this is the best port that's made us feel welcome, has tried to help us and make us feel part of the family. So we want to say thank you to Kenya and the people of Kenya. We're looking forward to going on a safari. We're trying to organise that right now. And we just want to say thank you very much for letting us come to your country and enjoying the privilege of your people. And we're looking forward to the time that we're going to spend here for the full day.
Kapteni Robert Leota alisema ilikuwa safari ya kwanza ya meli hiyo kufika nchini na wanapanga kurejea tena nchini kutokana na mandhari ya kuvutia.
I hope this will be the first of a very long series of calls in the future, because all of us, we look forward to keep coming back to Kenya, because we know that Kenya is a very beautiful country and has a lot to offer. So we really wish to keep coming back. This is the first voyage, but it's the beginning of a series.
Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.
Mwenyeji mgeni njoo, mwenyeji apone.
Njoo, Bila shaka.
Siku moja na sisi tutakwenda katika ziara ya meli bila shaka, si ndio?
Maeneo yale. Bila shaka.
Tukatembee.
Haya, serikali sasa inanuia kupunguza kiwango cha uagizaji wa mchele ambacho kwa sasa kimefikia tani 700 kila mwaka.
Wakati wa ukaguzi wa mradi wa Koru Soin pamoja na mradi wa unyunyiziaji maji wa Ahero, waziri wa maji, usafi wa mazingira na unyunyiziaji mimea maji Zakaria Njeru alisema mazungumzo yanaendelea kuhusu kurejelewa kwa ujenzi wa mradi wa Koru Soin uliokwama zaidi ya miezi 6 iliyopita.
Serikali pia iko katika harakati za kushirikiana na mashirika ya kimataifa likiwemo shirika la kimataifa la Ujapani ili kuongeza maeneo yanayonyunyiziwa maji magharibi ya Kenya.
Hatua hii inalenga kuhakikisha kuna chakula na maji ya kutosha eneo hilo.
I had gone there to inspect the progress, and the whole project has been a bit slow, but we've agreed with my team that we are going now to fast track because we know what that dam means to the rice growing farmers here in Ahero. One, is going to provide water through gravity, therefore it will reduce the cost of production. And two, there's a lot of water, and we are going to decommission. Once that project is complete, we will decommission the electric pumping process that is here, and we will save every month about 4.5 million that we are spending now. So to farmers, I think this is something that is really going to benefit them.
Last year, the year 2023, the State Department of Irrigation was able to put 47,933 acres into irrigation infrastructure. This year, we have committed to put another 60,000 acres into irrigation infrastructure. And by the year 2027, we intend to have done 1 million acres. In that plan, Western region is one of the areas that we intend to actually intensify the activities of irrigation infrastructure, because this area, the Western region and Nyanza region at large, have one of the best water basin, apart from now also the other one on this side of Tana. So because of that, we want to maximally utilize that, and as for us to ensure food security, we first of all have to think about water security.
Game. Let's see where this goes. Seidu might be the player who'll take this. Seidu with a shot! It's taken well by Dominique. Went the right way, saw it coming. Yeah, he had enough time. It wasn't hit with too much strength. Exactly.
Across Africa, a new era has begun, connecting us with one purpose: to create and share opportunities to grow. Across our continent, across the world, we are creating a better way to a better future, a Pan-African future, together. EcoBank, a better way, a better Africa.
Haya, katika dira michezo, mshindi wa nishani ya fedha ya dunia katika mbio za mita 10,000 Daniel Simiyu na mshindi wa fedha kwenye mashindano ya bara Afrika kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 Immaculate Anyango ndio mabingwa wa makala ya tatu ya mbio za nyikani za Sirikwa Classic zilizoandaliwa hivi leo katika kijiji cha Lobo huko Eldoret.
Daniel Simiyu ambaye pia ni mshindi wa nishani ya fedha kwenye mbio za barabarani za dunia aliimarika wakati wa makala ya tatu ya mbio za nyikani za Sirikwa Classic na kushinda mbio za wanaume kwa muda wa dakika 29 na sekunde 16 huku akiwazidi kasi Ishmael Kipkurui na Weldon Kipkurui waliofunga orodha ya tatu bora. Immaculate Anyango alishinda mbio za wanawake kwa muda wa dakika 32 na sekunde 55 mbele ya Joycelyn Chepkosgei na Catherine Manangoi waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Matthew Kipkoech na Masi Chepkemoi walishinda mbio za vijana wasiozidi umri wa miaka 20. Kipkoech alishinda mbio za wavulana kwa muda wa dakika 23 na sekunde 32, naye Chepkemoi akashinda mbio za wasichana kwa muda wa dakika 20 na sekunde 7. Makala mwaka huu yaliwavutia wanariadha 596 kutoka mataifa 15.
We as a nation, we do understand that talents are developed from an early age, and more especially you see these children when you mentor them, they are able to pick up these activities of athletics and explore to greater heights to represent Kenya in the next few years in the global stage. So our focus, more especially for this product Dettol Cool, ranges from young kids to old, because it is for the entire population. It's not specific to one. But then for the purpose of the kids, we want to nurture the talents and grow them as they advance in age.
Chama cha Riadha Kenya kilitumia mashindano hayo kuichagua timu itakayowakilisha Kenya kwenye mbio za nyikani za bara Afrika zitakazoandaliwa tarehe 25 mwezi huu jijini Tunis, Tunisia.
Hongera kwa washindi hao. Tukisonga mbele, Georgina Kanini, Hamza Fahim Swale na Samuel Mwili Findesio ni miongoni mwa wachezaji walioandikisha matokeo bora kwenye siku ya kwanza mashindano ya majaribio ya kitaifa ya karate yaliyoandaliwa katika chuo cha kiufundi cha utalii hapa Nairobi. Mashindano hayo ya siku mbili yatatumika kukichangia kikosi kinachowakilisha taifa katika michuano ya bara Afrika itakayoandaliwa jijini Accra, Ghana tarehe 6 hadi 9 mwezi ujao.
Wa klabu cha karate cha NSSF alitoa ubingwa huo katika kitengo cha wanawake cha kata baada ya kuandikisha alama 12 katika raundi 4 za mchezo mbele ya Masi Wambui na Mary Mbatha waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
Competition imekuwa tough, ijakuwa easy. So I can say I'm prepared and I'm ready for Ghana. Future, I want to be an Olympian. Nataka kuparticipate in Olympic Games. That's my goal.
Katika kitengo cha wanaume kata, Hamza Fahim Swaleh wa kilabu cha Manual cha Mombasa aliibuka mshindi kwa alama 15 mbele ya David Kimani, ilhali Daniel Vaati na Kennedy Mutua wakimaliza katika nafasi ya tatu. Kilabu cha Manual cha Mombasa kilinyakua ubingwa wa timu bora zaidi upande wa wanaume baada ya kuandikisha alama 9 mbele ya timu ya Makusho na M-Pesa Foundation zilizomaliza katika nafasi ya pili na tatu mtawalia.
Maandalizi kwako tukipatana ni kwa siku mara kwa wiki mara tatu twa train pamoja. Saa ingine hao wanasoma wako school na mimi niko na kazi. Tukipata time huwa tutatafuta hata kama 1 hour hivi tuweze kutrain tushikane. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, biidhnillah inshallah tutashinda. Support yenu tunahitaji, serikali, wazazi na mafans wote inshallah tusupportini.
Baada ya michuano hiyo ya bara Afrika, wachezaji wataelekeza macho yao kwa mashindano ya mkondo wa pili ya eneo la mashariki yatakayoandaliwa Madagascar mwezi Mei.
We are making surely that we shall select the best according to those who have participated, because we have the referee, we have some panel who are seated here and they are scouting.
We were able to attend the African Championship and also the World Championship. So the team is ready, is equipped and ready to challenge the African now.
King'ori Mwangi, Dira ya Magwiji.
Kalamu zimeisha wino. Tumeambiwa ni wakati wetu wa kuondoka hapa studioni. Naona imekatika dakika 15 baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki. Kumbuka kwamba AFCON iko KBC na wachanganuzi wa mechi zitakazoanza saa 2 ambao ilikuwa ni nani na nani?
Bila shaka. Mali na Ivory Coast saa 2 usiku na ni kina yaitwa nani huyu jamaa?
Mali na Ivory Coast. Ehe. Moraya na Musa.
Na wenzake. Alafu baadaye kutakuwa na ile saa 5 kutakuwa na mechi baina ya Cape Verde na South Africa ama Afrika Kusini, na wachanganuzi wetu watakuwa kina Lemoka na wenzake.
Naam.
Alafu Jamila, ulikuwa na methali tamu hapo, ilikuwa inasema nini?
Ya, umeniuliza kwa sababu ni ule mwezi wa wapendanao.
Bila shaka.
Una methali ipi? Niko na moja hapa inasema usianzishe penzi jipya kama la zamani bado lipo moyoni.
We. Ungesema kwa nguvu hata sidhani kama amekusikia.
Usianzishe penzi jipya kama la zamani bado liko moyoni.
Ehe. Lipya kama la zamani.
Sasa sijui hilo la zamani walafutwa vipi hapo moyoni.
Tatafuta raba.
Haya, na ndugu mtazamaji, ni hayo tu kwa usiku wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa za Dira ya Magwiji tunasema asante sana.
Sana.
Jina langu ni Jamila Mbugua, mwenzetu wa ishara amekuwa Bi Lucy Mwaura.
Nami naitwa Wanjiru Mbugua. Usiku mwema.
Hii uchungu haiishi, ati ni dawa moja, unampea dawa tatu painkiller ili hii uchungu ishe. Ikiisha sasa hapo wanalala kidogo, lakini hata akilala hata.